Katika maisha yetu tuna vitu tunavianzisha au kuvifanya. Kwa mfano, tulianzisha familia zetu nyakati fulani fulani, yamkini tulianza bila Mungu. Amen. Tulianzisha shughuli zetu, mifugo, maduka, vitu vingine vingi tu, yamkini tulianza wenyewe. Ni kitu chema, lakini kikikosa Mungu kinakuwa na vita. Amen. Kinakuwa na nini? Na vita. Unaweza kuwa unalima, watu wanapigana na wewe kwenye kilimo, lakini kwani kulima ni kitu kibaya? Sio kibaya. Kwa hiyo ukishakusha kupata neema ya Mungu, hata kama ulianza bila kuwa na mahusiano mema na Mungu wako, unachotakiwa kupiga magoti ni kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie, nitembee na wewe kuna hiki. Mara nyingi sana mtu anapokuwa ameokoka haviunganishi vitu tena na Mungu, ila anajiunganisha yeye, vitu vinaendelea kupata nini? Matatizo. Hivi mmenielewa vizuri? Katika safari yangu mimi ya maisha, mimi nilioa kabla sijapata neema ya wokovu wala sijawa mtumishi. Nilikuwa tu huko naendelea na mambo yangu. Baada ya kuoa nikaendelea na maisha. Katikati ya safari ya maisha nikapata neema. Baada ya kupata neema ya kumjua Yesu na kumkabidhi vyote vinavyonihusu yeye, nikaenda nikamuomba Mungu, nikaomba, nikasema, Mungu, naomba unisaidie kujua huyu mke ulionipa ni wa kwangu au ni mimi akili zangu ziliamua, au ni mimi macho yangu yalitaka. Nisimkosee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.